Lakini Mungu anasema nyimbo za walevi ulilia, si wamevaa kama mawalevi, si mimi skati ziko hapo ndani na kwa ba malongi ziko kanisani na kwa ba.
Hunidhihaki. Kabisa. Kabisa. Naam. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo ibada yao sitakuwa tu ni kama ya walevi, si ndio?
Kabisa. Naam.
Mungu anasema nyimbo za walevi urithi yake.
Za walevi hunidhihaki.
Kwa mfano,
Naam.
nyimbo za wale, nyimbo za wale.
Za walevi, za walevi,
Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia Lingala baba, nimekuwa nikijishughulisha na marege maraga my blues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamka leo nikuimbie Lingala baba. Ah, Lingala ya Yesu wangu inaokoa, Lingala ya Yesu wangu inabariki. Nyimbo za wale.
Za walevi.
Sasa muulize, ni andiko gani linasema Lingala ya Yesu inaokoa?
Inaokoa.
Yesu ndiye anaokoa ama Lingala?
Ni Yesu.
Sasa Yesu akiwa mbinguni, hiyo nyimbo akiita ni nyimbo ya walevi, atakuwa amekosea wapi?
Hakuna.
Nyimbo za walevi. Leo sikuembea Yesu, sikuembea. Unajua sikuembea ni hizi hizi miguu hizi. Kwa hivyo ni kama wanamkejeli Yesu, Ati miguu ya Yesu, miguu ya Yesu, miguu.
Indumbu.
Sasa hiyo ni nyimbo gani mnaimba kanisa? Unapata watu anawaambia DJ pulo tiki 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 tiki. Watu ngoja ngoja, itakuwa tarehe 20 29 ama ni 31.
31 usiku.
Utaona kifungulia television zote ati Wakristo wamejaa kwa makanisa.
Naam.
Sisi zitakuwa zinapeperushwa.
Kabisa.
Ati wanaruka mwa Wewe sikiliza hizo nyimbo uone.
Na mwaka. Alafu kuna mwingine anapenda Ukambani sana. Rose Muhando, ati Mungu anacheka.
Kituko leo nyimbo za upuzi. Ndio inamaanisha hata na sisi kipindi cha mwisho ili tuweze kusurvive wakati corona ilipoanza ikafungua mlango wa taabu duniani, tunafaa tuishi kama huyo mama kwa imani, kwa imani. Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza na tuweze kumjua Mungu wa kweli wa pekee na ibada yake. Tutakuwa kama huyo mama, utachota unga na itapungua. Wengine wanalia, wewe uko sawa, uko sawa. Hivyo hiyo ndio siri ya kipindi chetu. Mbona hii vision date yenye watu wanasema ati tunangojea vision date. Hiyo vision date itafika wakati mambo zimeharibika kabisa, na utanikumbuka. Utakuwa mnanunua sijui unga 400 paketi moja. Sasa hiyo wananunua ngapi?
200 na
200. Tapanda panda. Kabla ifike 2027 250. Hiyo ni kweli. Tangu mlipoanza kupanda mahindi na mbolea. Hapo ndio shida iliingilia. Hiyo ni siri yenye watu hawajui. Tutakuja tuzungumzia wakati mwingine. Sasa kipindi cha Elia, dunia ikawa imeingia kwa taabu. Watu wakao wanamlilia Elia, wanasema wewe ndio umeleta taabu duniani, si ndio?
Naam.
Elia akamwambia hapana, kuna vitendo za mfalme wenu na nyumba yake walifanya.
Walifanya.
Alafu akamwambia sasa nikaribie, Alafu teremka.
Nikaribieni. Kanasema akanena.
Akanena akamwambia,
Mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Kumbe makosa yenye walikuwa wamefanya ya kwanza ni kusita sita, ni kusita sita, Hawakuwa sure na kila wanachokiamini.
Ni kusita sita. Ni kusita sita. Wanachokiamini.
Mungu wa mbinguni ndio wa kweli kweli. Bana walikuwa wamepigwa miaka 3 mpaka anasema Mungu wako kweli. Miaka 3 mvua inyeshi. Huyu Mungu kweli ambaye anatutabisha hivi miaka 3 ako kweli. Wakaamua akageukia Mungu mwingine, Mungu wa bahari. Kwa hivyo walikuwa wanaabudu Mungu wa bahari na mawazo yao yalikuwa na sita sita, ni Mungu wa mbinguni ama ni Walikuwa na sita sita.
Ni bahari.
Elia akawaambia mtasita sita mpaka lini? Alafu
Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni.
Akawaambia Bwana wa mbinguni kama atakuwa ndio Mungu wenu mfuate,
Mfuateni. Bali ikiwa bali ni Mungu haya mfuateni yeye.
Na kama bahari na ibada yake ndio ya kweli mfuate, Kumbe watu kulikuwa na ibada ngapi duniani?
Mfuateni. Ibada mbili.
Kipindi cha Elia. Na saa hii ibada ni ngapi?
Ibada ni mbili.
Islam, Catholic, Legio Maria na zingine.
Na zingine.
Alafu kuna mtu anasema wewe usiingilie imani. Elia aliingilia imani yao. Elia kawaambia mtasita sita mpaka lini?
Mpaka lini?
Chagua mkuwe kwenye ibada ya bahari moja ama ibada ya Mungu moja.
Ya Mungu moja.
Sio sisi wa kwanza tulianza kuingilia imani za watu. Elia aliingilia. Kawaambia muache kusita sita. Mkitaka hii dunia iponyeke, mkitaka mvua inyeshe, mchague chaguo moja.
Chaguo moja.
Hao watu walisemaje? Soma.
Inasema hivi. Elia akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza.
Elia akawaambia manabii wa Baali, Kuna kitu umeruka hapo. Wale watu walipoambiwa na nabii,
Wale watu hawakumjibu neno.
Walipoambiwa na nabii wale watu, kuna kitu umeruka hapo. Angalia pole pole. Alipoambiwa tufuatane, walisema maneno hayo ni mazuri. Kwa hivyo walikubaliana na nabii Elia, wakasema hapo ni kama ume make sense. Wakasema mambo hayo ni mazuri. Lakini wa leo tukiwaita, tukitaka tufanye dialogue na wao, tuangalie imani zao, wanasema wewe utaita polisi, si ndio?
Naam.
Wengine wanakasirika. Si kuna mkutano tulifanya hapa, ilikuwa ni mwaka jana, si ndio?
Mwaka hii tu.
Mwezi wa 4. Mwingine akakimbia kwa OCS. Nini nakupeleka kwa OCS kama wewe uko na kweli? Si ulete kweli, watu wakaviga wajue. Nakimbia kwa polisi. Sasa polisi unampelekea mahubiri na imani ya Mungu unampelekea nini?
Huyo polisi hata naye anafaa kuwa katika imani moja ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo ukienda huko hata kusaidia, maana hata naye pia anafaa ubiri.
Ahubiriwe.
Nani alikwambia kesi ya Mungu ama mahubiri ya Mungu inatatuliwa na wanadamu? So unaona hata ya Mackenzie imeshinda leo Kenya hii, viongozi wameshinda kumhukumu, wana wanashinda, watamhukumu aje? Maana aliwadanganya kwa njia ya imani ya Biblia.
Ya Biblia.
Alidanganya watu hivi. Sasa wanashinda huyu mtu, ndio naona wanamweka korokoroni. Wakifikiria tutafanya aje, tutahukumu aje. Kipindi cha mwisho ibada za uongo ni mingi. Ibada za uongo ni mingi. Sasa Elia akamwambia nikaribieni, alafu soma.
Inasema hivi, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Hey. Sasa akamwambia nikaribieni na tutaweza kuwa na madhabahu mawili leo. Elia akamwambia hivyo. Kwa hivyo dialogue ikaweka. Madhabahu yenu pale, yangu hapa. Na nyinyi ndio mtaanza. Na mtachinja ng'ombe moja, alafu muanze kuomba kwa jina la Mungu.
Mungu wenu.
Mungu gani wao?
Bahali.
Mungu Bahali. Muombe mkisema aje? Soma.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Elia akamwambia nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto.
Akamwambia sasa yule Mungu ambaye atajibu kwa moto, Huyo ndiye atakuwa Mungu wa kweli.
na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote waliposikia hiyo statement ya Elia wakasema aje?
Maneno haya ni mazuri.
Wakasema umeongea point. Yule Mungu ambaye atajibu kwa maombi, huyo ndio Mungu tutafaa.
Tunafuata.
Kwa hivyo walikubali kufanya dialogue. Lakini leo dunia itajuaje Mungu wa kweli? Itajuaje ibada ya kweli? Leo watu wamejifungia kwa kanisa zao, hawataki kutoka nje. Hawataki kusema imani yao nje. Hawataki. Nasema usiulize ulize maswali, siingilie imani ya watu. Wewe utajuaje wewe ni mkweli? Ni nini hiki unaficha hutaki watu wajue? Ni nini unaficha kama wewe ni mkweli? Yesu alijificha?
Hapana.
Yesu alipokuja alisema mtu akiwasha taa anaweka juu ya nini?
Juu ya meza.
Lakini leo anaficha chini ya kitanda. Kuna ukweli ambao hataki washiriki wajue. Wewe na hizi kanisa wakituruhusu tuingie ndani, tuingie ndani hizi kanisa. Watufungulie AIC tuingie ndani. Watu watashangaa. Na watupee muda tufundishe watu. Hii ukweli yote tuwafundishe huko. Unaona hiyo kanisa itabaki na watu.
Haitabaki na watu.
Na ni mchungaji gani wa AIC anaweza kubali tuingie huko?
Hata kukuja tu hapa hawezi kuja.
Maana anajua atakosa sadaka. Hiyo nyumba itabaki bure. Aende nyumbani akiwa maskini.
Kabisa.
Nani atakubali? Wafanye tu makosa. Waseme nimesikia mkihubiri leo, leo kuja katika kanisa yangu. Uone, utaona kivumbi. Wale wa wakati wa Elia walikubali, waliona moto, walipoenda walifanya nini? Soma sasa.
Elia akamwambia manabii wa Baali, chagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza,
Elia akamwambia manabii wa Baali, akamwambia chagua ng'ombe mmoja mtengeneze kwanza.
maana nyinyi ndio wengi.
Kumbe siku zote watu wa uongo ndio wewe.
Ndio wengi.
Siku zote watu wa uongo ndio wewe.
Ndio wengi.
Wale wanaoamini uongo ndio wewe.
Ndio wengi.
Makanisa mingi leo ni za Jumapili, si ndio?
Naam.
Mingi. Sisi ndio wengi. Hata wa Elia walikuwa wengi, wa Baali walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Wanatutisha tisha na nini? Si ndio?
Naam.
Elia akamwambia nyinyi ndio wewe.
Nyinyi ndio wengi.
Chagulieni ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja.
Alafu
Mkalitia jina la Mungu wenu
na mkaanza kuita kwa jina la Mungu wenu.
Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Alafu Na akamwambia nyinyi msijaribu kuwakisha moto hapo. Unajua siku zote moto unafaa utoke wapi?
Mbinguni.
Hata baada ya Mungu kumwambia Musa atengeneze hekalu, kuna watu walichaguliwa kama makuhani, wakaleta moto mgeni, walikufa siku hiyo. Ndio Mungu akachagua akamwambia Musa, chagua watoto wa Haruni waje wanitumikie, wafuate masharti ili wasiangamie kama hawa. Kwa hivyo moto wa Bwana unafaa ushuke wapi?
Mbinguni.
Toka mbinguni. Kawaambia sasa mweke madhabahu mtayarishe, na moto wa Bwana ndio utashuka ili tujue kama Mungu amejibu.
Amejibu.
Kawaambia msijaribu kuwakisha moto, na kama wangehakisha wangekufa hata kabla ya kuwakisha hiyo moto, kama wale waliokufa kipindi cha Haruni. Alafu nini kaendelea?
Wakamtoa yule ng'ombe aliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri,
Wakamtoa yule ng'ombe waliomtoa, wakamtengeneza, E Baali tusikie, Baali Mungu wetu, Baali, Baali una uwezo. Wakaita jina la Mungu Baali tangu asubuhi hadi alafu wakisema nini?
hata dhuhuri, wakisema, E Baali utusikie, utusikie, utusikie.
E Baali uti, E Baali utu, Alafu
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Baali alijibu?
Hapana.
Waliona siku mrefu siku hiyo. Wamejiamini kwa imani muda mrefu. Alafu kija mbele ya watu wanakuambia dhihirisha, unashindwa kudhihirisha. Unafikiria jasho jembamba litakutoka.
Ndio mzima.
Jasho. Waliona cha mtema kuni. Nakumbuka Israeli yote imekusanyika juu ya mlima Karmeli. Wanataka waelewe ibada ya kweli.
Ibada ya kweli.
Mungu Baali hakujibu. Alafu
Lakini inasema na wakarukaruka je madhabahu walioifanya.
Bendera yake Yesu sasa inapepea. Ati
Na wakarukaruka je madhabahu walioifanya.
bendera yake Yesu sasa inapepea. Ati
Na wakarukaruka je madhabahu walioifanya.
ibada ya nani?
Ya Baali.
Na leo kwa Kristo makanisani ati kumbe ni ibada ya nani?
Wanarukaruka, wanarukaruka. Ya Baali.
Kama sio ya Baali, mtu atutolee kwa maandiko. Yesu aliche?
Alicheza.
Tutolee kwa maandiko. Danieli aliche?
Danieli alicheza kabisa.
Si Yesu aliimba? Si ndio?
Naam.
Si aliimba?
Kabisa.
Kuweka kamba kwanza. Si alikuwa na wanafunzi 12?
Kabisa.
Ni nani alikuwa anabeba drum?
Ni mdongo mtupu, mdongo mtupu, chai bilika, mkate salia, mdongo mtupu, mdongo mtupu. Nani alikuwa anabeba hiyo drum?
Mtihani
Kwani hawakuwa na uwezo wa si walikuwa na hekima?
kabisa
Watu walikuwa wanavua samaki, wanatengeneza neti, drum ndio ingewashinda. Nani walikuwa wanacheza? Si walikuwa wanaimba?
kabisa.
Hakuna mwimbaji mzuri kama Yesu. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, na walipokwisha kuimba
Sikiliza. Yesu alipomaliza kuisha kuimba na wanafunzi wake,
wakatoka nje kwenda mlima Mzeituni.
walicheza.
Waliimba, walipokwisha kuimba, kuimba, hapana,
Ati waliimba? Ati walipokwisha walicheza. Kwa hiyo ndiko tutatafuta Yesu alicheza ukose. Haipatikani mteja, ni kama kutafuta shindano ndani ya baa, huwezi ipata.
ndani ya bahari,
Sasa ibada ya kucheza, rudi huko mahali ilikuwa. Ilianza na bahari, ibada ya bahari.
ya bahari,
Walianza kurukaruka, wakirukia Mungu bahari, si ndio?
naam,
Kurukaruka. Kwa hivyo leo Kristo baada ya Konstantine kusema ameokoka, akaingiza siku ya Jumapili ndani ya Ukristo, akaingiza ibada ya masanamu, akaingiza ibada ya kurukaruka ya bahari.
Ya bahari kabisa,
Hiyo ndio kitu Wakristo hawana habari. Walibadilishiwa siku na hawana habari.
hawana habari.
Kama mnasema Jumapili ndio siku ya ibada, mtutolee nabii yoyote aliwahi fanya ibada siku ya Jumapili.
Jumapili,
Hii siku manabii hawatambui, Yesu haitambui. Haitambui, kwa Biblia haipatikani. Kwenye hii Biblia kuanzia mwanzo, Sabato, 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 Sabato imejaa mpaka mwisho. Jumapili, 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 Jumapili iko wapi ndani ya maandiko? Hakuna. Maana imeanzishwa na utawala wa nne wa Kirumi. Hao mfalme anaitwa Konstantini mwaka wa 321. Sasa watu lazima watoke kwenye hizo ibada. Kwa hiyo wakarukaruka, si ndio? Wakarukaruka ibada ya teremka.
naam, ya bahari. Inasema hivi, ikawa wakati wa dhuhuri,
Alafu lakini walirukaruka wakaomba Mungu Baali mpaka adui.
mpaka dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema,
Alafu lakini maombi yao haikuwa imejibiwa, si ndio?
naam,
Elia akaanza kuwafanyia jokes. Yaani kuanzia asubuhi mmeruka, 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 mmecheza kufika adhuhuri, hata maombi yenyewe haina dalili kama itajibiwa.
Haitajibiwa.
Elia akacheka akawafanyia jokes. Akasema nini?
Mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo.
Muiteni kwa sauti kuu. Labda huyo Mungu wenu Baali,
Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda
labda ako kwa story, au ametembea kwa hoteli, ama ameenda bumbuni, labda alifanya kazi jana amelala, anawafanyia jokes.
amelala anafanyia jokes.
Wale watu nao najua walikuwa naamini Elia. Maana walikuwa wanajua ni nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu
Na huyu jamani kama anaongea point. Haya, sikiliza vile walifanya. Soma.
sharti amushwe, amushwe.
Elia anawaambia sharti.
Wakapiga kelele
Na Elia alikuwa amewaambia mwamsheni kwa kelele.
kwa kelele, wakapiga kelele
Wakapiga. Walifikiria kwamba Elia anawadirect kwenye ibada ya kweli.
ya kweli.
Kumbe alikuwa anawafanyia jokes. Hata leo tunakuhubiria utoke Jumapili na tunakucheka. Tunakucheka kama Elia. Nafikiria tutakuhubiria alafu tukasirike. Lazima nicheke niongeze miaka bwana. Elia akawachekea, akawaambia muiteni kwa sauti. Lakini hakusikia. Alafu wakamuita kwa sauti kuu, alafu ati kumbe ibada ya makelele ni ibada ya nani?
Inasema hivi, wakapiga kelele, wakapiga kelele ya bahari.
Alafu
Inasema hivi, kisha Eliya akaambia watu wote
kuna kitu umeruka. Walijikatakata kwa vyembe, maana waliona Mungu wao ajibu maombi. Wakasema sasa wacha tujikate angalau ataona maumivu yetu ashu.
ashuke
Kwa hivyo walifikiria ya kwamba Mungu anaangalia ibada kupitia mwili.
ya kupitia mwili
Tunaona walicheza kama leo Wakristo.
kama leo Kristo.
Hata leo kuna watu wanajipiga, kundi moja la Waislamu leo. Leo wanajiekelea makofi pa pa kwenye ibada. Wengine wanajikatakata vyema. Ni ibada ya bahari. Mungu wetu haabudiwi kimwili. Tuachane na ibada ya mwili leo. Leo mtihani kanisani. Wamama wamevaa miniskirt na ndio wanamchezea Yesu, wako kwa laini ya mbele, si ndio?
Naam.
Bendera yake Yesu sasa ina pepe. Wanaume nao wako nyuma. Bendera yake Yesu sasa ina pepe. Mwaka mmoja unaona kuna kesi kwa hiyo kanisa. Hatari sana. Ati mchungaji anasema naona kitu leo ndani ya wapi?
Naona leo kitu ndani ya nyumba ya Mungu.
Baadaye unasikia masikio, mtoto anazaliwa masikio ni kabasi.
Wa mtihani.
Mtu anashangaa kuliendaje? Ni ibada ya bahari, haina utaratibu. Haina utaratibu. Watu wanavaa kama vile wanataka, wanasema Mungu anaangalia mwili. Kwa hivyo wanafikiria kwamba Mungu anaabudiwa kupitia mwili. Hapana. Mungu anaabudiwa kupitia roho na maandiko yake ya kweli. Kwa hivyo leo ili tuweze kumpendeza Mungu, tunafaa tufanye hivi. Wakorintho wa kwanza 6 yake ya 19. Angalia. Angalia, watu waachane na ibada ya uongo, watoke kwenye ibada ya kurukaruka. Mnarukaruka, mnaimba, baadaye mnatoka hapo hata mmesoma andiko mbili. Mungu anataka watu wakuwe na knowledge ya mbinguni, wajifundishe ujumbe, waelewe wako wapi, wametoka wapi. Watu waelewe hiyo doctrine inatakana ingie ndani ya makanisa. Lakini unapata leo Praise and worship inaimba kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Mchungaji anaingia saa 6 na 45, anashuka saa 7 kamili. Watu watajengeka aje kiimani? Watajengeka aje? Nyimbo tunajua, nyimbo tunajua, nyimbo tunasikia. Wiki mzima tumekuwa tukisikiliza nyimbo kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tukienda kanisani tunataka tubadilishwe tabia. Na kenye kitabadilisha tabia ni sermons, maandiko ya Mungu. Watu wafundishwe Bible study, Bible prophecy. Maana Biblia iko na vitu viwili, vitu karibu vitatu. Biblia itakufundisha njia ya kweli. Dunia mzima kitabu ambacho kinafundisha njia ya kweli ni Biblia peke yake. Maana njia yao ni Yesu, akasema mimi ndio njia. Tena anasema yeye ndio kweli. Kwa hivyo Biblia peke yake ndio itatupea ukweli. Yesu anasema mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Nasema watu wafundishwe, wakuwe na karakta ya Kristo, waadopt tabia ya Kristo, lakini nyimbo peke yake hazitaweza kuwabadilisha wanadamu. Cha ajabu nyimbo zenyewe ni za kimwili, nyimbo zenyewe ni za
Za upuzi.
Ni za upuzi. Daudi anasema ni 68 ngapi? 12. Angalia.
Zaburi 68.
Hey, najua tukianza kuongea hivi saa zingine wanasikia uchungu sana. Huwa nasikia uchungu sana. Maana watu wengi wamejaa, wamepeleka mpaka watoto hapa. Hata watoto wanaruka ruka. Lakini nyimbo zao wamejichosha kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Mungu anasema hivi, soma hiyo.
Inasema hivi.
Hey.
Zaburi 69:12.
Soma.
Waketio langoni hunisema.
Mungu anasema wakati wa langoni ulisema.
Na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Ati?
Na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Mungu anasema ni nyimbo?
Ni za walevi.
Nyimbo za walevi, si ndio?
Kabisa.
Kwani ndani ya hiyo kanisa ni nani wako ndani? Ni nani wako ndani ya hiyo kanisa?
Si ni watu.
Lakini Mungu anasema nyimbo za walevi unidia?
Hunidhihaki.
Si wamevaa kama mawalevi.
Kabisa.
Si mimi sikati ziko hapo ndani.
Kabisa.
Na kwa ba?
Naam.
Malongi ziko kanisani.
Kabisa.
Na kwa ba?
Kabisa.
Kwa hivyo ibada yao sitakuwa tu ni kama ya walevi.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Mungu anasema nyimbo za walevi.
Za walevi hunidhihaki.
Unidhihaki. Kwa mfano. Kwa mfano. Kwa mfano.
Naam.
Nyimbo za wale?
Za walevi.
Nyimbo za wale?
Za walevi.
Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na marege maraga, my blues zikafanya mimi nikalala. Sasa nimeamka leo nikuimbie Lingala baba. Lingala ya Yesu wangu inaokoa. Lingala ya Yesu wangu inabariki. Nyimbo za wale?
Za walevi.
Sasa muulize, ni andiko gani linasema Lingala ya Yesu inaokoa?
Inaokoa.
Yesu ndiye anaokoa ama Lingala?
Ni Yesu.
Sasa Yesu akiwa mbinguni hiyo nyimbo akiita ni nyimbo ya walevi, atakuwa amekosea wapi?
Hakuna.
Nyimbo za walevi. Leo sikuembea Yesu, sikuembea. Unajua sikuembea, sikuembea ni hizi hizi. Miguu hizi. Kwa hivyo ni kama wanamkejeli Yesu.
Indumbu.
Ati miguu ya Yesu, miguu ya Yesu, miguu. Sasa hiyo ni nyimbo gani mnaimba kanisa? Unapata watu anawaambia DJ pulo tiki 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 tiki. Watu ngoja ngoja itakuwa tarehe 20 29 ama ni 31.
31 usiku.
Utaona kifungulia television zote ati Wakristo wamejaa kwa makanisa.
Naam.
Sisi zitakuwa zinapeperushwa.
Kabisa.
Ati wanaruka mwa Wewe sikiliza hizo nyimbo uone.
Na mwaka. Alafu kuna mwingine anapenda Ukambani sana. Rose Muhando ati Mungu anacheka.
Kituko leo nyimbo za upuzi. Mtumishi, nakuja uendelee maana mambo ni mingi ya kuongea. Haya, karibu sana. Kwa hivyo tutaweza kusimamia hapo. Watu lazima warudi kwenye ibada ya kweli, ibada ya Mungu. Hebu tumsikilize mzee atupe mawaidha kuhusiana na afya. Nakwambia ujumbe wetu si ya kwamba tunadili na doctrine ya heaven peke yake, hapana. Mungu anataka pia tuwe na afya nzuri ili tuweze kumtumikia. Kwa hivyo hatuwezi tukamwimbia Mungu tukiwa na vidonda za ulcers. Hatuwezi tukamtukuza Mungu kwa njia inayofaa tukiwa na kansa na malaria. Mungu hataki watu wanyonge wamtolee ibada. Mungu anataka watu waangalie afya ili waweze kumtumikia. Kwa hivyo tumsikilize huyu mzee. Karibu sana.
Asante mtu wa Mungu mchungaji. Demo ni mmoja wetu ambao wahubiri wa Injili katika mji wa Nairobi na kila kona zote za mji wa Kenya. Kwa hivyo nafasi hii nimeichukua sasa niweze kuwakuzia juu ya magonjwa kidogo. Naomba nikanani muelesie yulua kwa alama mekala.